Ali Shaban Kamwe, pengine tukupe pongezi ama binafsi unaweza kusema ni mafanikio ya kiasi gani tangu jiunge na klabu ya Young Africans yamekuwa akikuminikia kama msemaji na mmoja wa vitengo vya habari ambaye mnafanya kazi nzuri sana.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nimekuwa sehemu ya historia ya mafanikio ya klabu ya Young Africans kwa miaka miwili ambayo nimekaa mpaka sasa hivi. Tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Ligi ya ndani tumechukua back to back, FA tumeshakwenda finali, kimataifa pia tumesogea. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ndio msemaji pekee ambaye kwa hii miaka miwili naongoza kuvaa medali wakati wengine wakiongoza kuvaa tai.
Pengine kabla sijagusia moja ya sababu ambazo amezitoa Khalid Aucho katika msimu huu, nianze na kwako, ulikuwa ni msimu wa aina gani?
Msimu ulikuwa mgumu, msimu ulikuwa mgumu mwanzoni kwa sababu ilionekana kama kuna timu zimesajili vizuri, ilionekana kama kuna maandalizi mazuri, lakini baadaye tukagundua timu ambayo kidogo ilikuwa na ushindani ni Azam Football Club, kina Coastal Union, hao wengine walikuwa wamejiandaa kwenye taarabu tu, na ndio maana pumzi yao imekatika mapema sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha kile ambacho tulikiadhimia wakati tunaanza msimu. Tumekuwa machampioni mechi tatu, yaani leo tunasherehekea, lakini kuna mechi nyingine bado mbele inakuja. Hiyo ndio raha ya Young Africans. Kwa hiyo ni mwendo wa party after party.
Mchezo gani ulikuwa bora hasa kwako msimu huu?
Tano.
Tano. Kwa nini?
Zile tano
Zilina maana gani hasa kama msemaji na mmoja wa members wa Yanga?
maana kubwa sana kwetu kwa sababu unapokuwa unacheza ligi namna hii dhidi ya mpinzani wako, mtani wako, alafu wewe ndio ukaweza kumzuia kwa kumfunga goli nyingi, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo sisi tulimzuia kumpunguza kasi na tukamchapa nyingi. Kwa hiyo tunajipongeza sana wana Yanga.
Bwana, friji lako aligandishi, tuweke wazi, mchezaji mnayemchukua anafanana fanana vipi ili sisi tukajazie mengine?
Sawa sawa. Wewe kajazie tu kwamba lipo jengo kubwa Kariakoo. Sisi jua tutanii.
Ndio.
Watu wanaona kama sisi tunafanya utani.
Yako serious.
Yanga hatujawahi kutoa jambo likawa utani.
Ndio.
Yuko mchezaji mmoja ambaye nyie mnamfahamu, tutamtambulisha kwenye moja ya jengo pale Kariakoo opposite. Tambaa itashuka pale, watamuona.
Ana kiwango cha aina gani anapokuwa ndani ya pitch?
Kiwango chake ni cha juu sana. Akija kushirikiana tuliokuwa nao hawa, sisi tunafanya vizuri kimataifa. Hiyo sio utani kaka. Yaani mimi naona watoto wanarukaruka kama kitenesi, lakini sio utani.
Anatoka
Sisi tumeshikilia pale pale.
Anatoka Azizi anaingia yeye.
Azizi atoke, sio akasema hapo Azizi mwenyewe leo. Atoke aende wapi? Labda umchukue Azizi Ali. AZIZ KI yupo Yanga, tunaongeza na mwingine sasa. Kuna swali ambalo wenyewe waandishi huwa kila siku mkichambua mnajiuliza, wataweza kucheza pamoja hawa?
Finali
Sisi tutawagea majibu.
Kwa pale Pacome, Azizi na huyo mchezaji.
Watacheza pamoja, mnajiulizaga sana. Wanaweza kucheza pamoja? Sisi msimu ujao tunakuja kuwagea majibu. Wanaweza hawawezi?
Kibarua kijaisha bado kipo Zanzibar.
Yes, tuna mechi ngumu sana Zanzibar. Kwa nitumie fursa hii kuwapongeza Azam kwa ushindi wa leo. Wameonyesha kwamba wanastahili kwenda na sisi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana Champions League. Wameonyesha kabisa kwamba wana dhamira hiyo. Bado mechi moja wanacheza na Geita, na waombea tena Mungu Azam kule washinde pia, twende nao kimataifa Champions League.
Lakini wengi wanadai Azam haina mashabiki, pengine itapunguza.
Tutawapa wa kwetu. Yaani watu ambao wana mashaka na Azam, mashabiki watatumia wa kwetu. Yaani msimu ujao kwenye Champions League Yanga tunaangalia mechi Jumamosi ya Yanga, Jumapili tunashangilia Azam. Kwa hiyo msiwe na mashaka.
Lakini wanasema yale mapenzi ya kinafiki haya.
Hapana, tunawapenda Azam. Tutaungana nao kimataifa. Kama ni uzoefu tutawapa. Mashabiki tutawapa. Wakitaka na player tutawapa wengine. Lengo tu tuende nao kimataifa. Azam, shikilieni hapo hapo. Yaani hapo hapo mliposhika msiachie.
Na vipi kwenye kiatu unaungana na Azam?
Kwenye kiatu ni 18 18. Sisi kama Yanga mechi ya mwisho ni mechi ya Azizi kukabidhiwa kiatu chake.
Kwa nini Azizi na sio Azizi na Faisal?
Azam focus yao mechi ya mwisho wapate pointi 3 waende Champions League. Sisi Yanga mechi ya mwisho Azizi apakiwe kiatu chake. Bas, kila mtu ana Hamna.
Inaweza ikatokea ya Saido na Mayele.
Hamna kaka. Mechi ya mwisho Yanga ni Azizi apewe kiatu chake, mechi ya mwisho ya Azam ni Azam waende Champions League. Kwa wote wenye mashaka na Azam kwamba sisi itakuwaje msimu ujao, Yanga tutakuwa nao. Msiwe na mashaka.
Kaka humu tu, lakini kiuno kigumu.
Nimekipiga.
Sijakiona.
Nimekipiga kwa nimezunguka na chopa leo juu kwa hatari ndugu yangu. Yaani mpaka nimekuja hapa kichwa kinauma. Unajua chopa ilikuwa sijakaa muda mrefu.
Ulituambia utatuhadithia kile ambacho utakiona chini.
Yes, tumetoka na chopa pale Seacliff tukairusha, tukaenda maeneo ya Mbezi kule tukazunguka Mbezi, tukaenda Mbagala, Dar es Salaam tumezunguka vizuri. Baada ya hapo nikamwambia rubani tupige gia tuende Arusha sasa. Ikapigwa gia hapa tukawa tunaelekea Arusha. Wakati tuko njiani tunakwenda Arusha tukaambiwa kuna ndege kubwa inataka kwenda kutua kule uwanja wa Kia kule. Kwa hiyo tukaambiwa kiusalama wa njia za anga sio sawa, kwa hiyo geuzeni. Kwa hiyo tumesogea karibu zaidi, tulikuwa tuingie kaskazini. Kwa hiyo tukageuza chuma likarudi kwa Mkapa hapa.
Asante sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.